Ndio.
Lakini kama serikali nafikiri changamoto za wafanyabiashara itazitatua kwa wakati, na wakati huo viongozi wetu wanahubiri uzalendo, nafikiri kuna sehemu tutafika, tutakutana katikati.
Uzalendo. Ni sawa.
Ndio.
Asante sana. Kuna neno linanijia kichwani kwamba nikikutazama jinsi ulivyoweza kushiriki, unajua kuna watu kiujumla pengine wanasikia jina lako tu, hata mimi au hata sisi Mbali TV tumeonana nao, wanasikia tu Nginga Nginga, lakini Nginga hawakufahamu.
Ndio. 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 Kweli. Kweli.
Inafikia mahali jinsi unavyojitoa kwa wananchi, yani imekuwa, yani umekuwa midomoni mwa watu, lakini watu hawakufahamu. Lakini inafikia mahali hata kuna mmoja ashakuniuliza, hivi huyu mheshimiwa kwa jinsi anavyojitoa, si angegombea tu? Angegombea cheo chochote ili awe jirani zaidi, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo umeweza kushiriki. Sasa hili neno nimeona tu kwa swali limekuja nikaona hapana. Hebu hata angalau.
Nashukuru ndugu mtangazaji Mbali TV. Nashukuru sana kwa kwanza nikushukuru kwa kunitembelea.
Ndio.
Lakini linapokuja swala lingine la kugombea uongozi, sisi tupo kwa ajili ya kuwasapoti wale wanaotaka kugombea uongozi.
Ndio.
Unajua hivi vitu vinatenganishwa. Kuna uongozi, kuna biashara.
Ndio.
Asikudanganye mtu ndugu mtangazaji kwamba wewe kama mfanyabiashara kesho kaongoze watu. Uongozi ni kalama.
Ndio.
Sasa usije kwa unafanya shughuli zako ukaziacha ukasema yani kwa sababu nimetoa misaada basi nije nipate nafasi ya uongozi. Hapana. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasapoti wale ambao wanataka wamepewa kalama ya kuongoza, tuwasapoti. Sisi tuko kwa ajili ya hiyo. Hata ndugu mtangazaji mwenyewe ukiamua kesho unataka kugombea mwenyekiti wa kijiji au diwani, tutakusapoti.
Hapana, hapana. Asante.
Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, lakini sio mimi na biashara yangu niende kwenye uongozi. Maana biashara yangu itakufa tu.
Ndio.
Kuna mifano mingi nafikiri kwa wazi. Na ndugu mtangazaji unaweza ukawa umeshuhudia.
Yes.
Havihusiani hivi vitu, havishabiani.
Oh.
Biashara na kuongoza jamii. Kuna kuongoza jamii ni kazi.
Yes.
Kuongoza jamii ni kazi kwa sababu muda wote nitakiwa uwe badala ya, yani uwe kwa ajili ya jamii.
Jirani. Yeah.
Sasa mimi siko tayari, mimi niko tayari kwa ajili ya kuendeleza shughuli zangu. Ila kusapoti shughuli za kijamii niko tayari pale Mungu anaponisaidia.
Asante kiongozi.
Ndio mtangazaji.
Asante. Labda sasa mheshimiwa, maana tupo ukingoni kabisa wa kipindi chetu.
Ndio. Ndio.
Kuna neno gani ambalo unaweza ukamalizia kiongozi?
Yaani mimi neno kubwa sana sana ni kwamba tu jamii tuwe pamoja. Hasa kwa hii jamii ya watu wanambalizi.
Ndio.
Tuwe kitu kimoja, inapotokea shida tusaidiane. Na of course kuna msemo mmoja unasema kutoa ni moyo na sio utajiri.
Ndio. Ndio.
Mimi pale ninapojitolea sio kwamba ninavyo sana, hapana. Kuna muda najisikiaga fahari sana kutoa kile kitu ambacho ndo ninacho cha mwisho mfukoni mwangu, nikisaidia jamii nakuwa nahisi kama ndo nimefanikiwa kwa sehemu, kuliko nikatoa msaada. Yaani kama ilikuwa nitoe msaada wa 100,000, basi mimi na milioni mfukoni.
Ndio.
Nahisi sio msaada, lakini nikiwa na 100,000 hiyo hiyo mfukoni nikaitoa, nahisi kama ninakuwa na baraka zaidi.
Yes.
Kutoa ni moyo.
Okay, asante.
Kwa hiyo katika vitu vyote ambavyo huwa namuombaga Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda, aniache hapo hapo, ni ile kusaidia pale ambapo naona jamii ina tatizo fulani au kuna shida yoyote, afu mimi iko ndani ya uwezo. Sitajisikia raha kabisa endapo ndakuwa na nguvu alafu kuna msaada unahitajika nikashindwa kusupport.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa na asa tu kwa jamii nyingine, basi tuwe pamoja. Inapotokea tatizo kwa mwenzetu, basi tuwe wa kwanza kujitoa.
Ndio.
Tusiwe kama tunaomba msaada kama tunalazimishwa, hapana. Tutoe willingness. Yaani tutoe kwa willing.
Oh.
Yaani kwamba tumeamua kutoa tuchangie sehemu. Nafikiri Mungu atatubariki zaidi. Sio kama hivi tumejenga kituo cha polisi, lakini Nginga wa kipindi anaanza kujenga kituo cha polisi na saizi ni yule yule, hajabadilika wala hajafilisika, hajafanya nini.
Ndio.
Nginga yule aliyekuwa anarekebisha mahakama ya mwanzo kutoka tarafani kuhamia karibu na kituo cha polisi ni Nginga yule yule mpaka saizi yupo.
Ndio.
Yuko vile vile, hajafilisika, hajafanya nini. Lakini zaidi tu ameongeza watu. Kwamba anamfahamu Nginga ndio huyu, hana shida yoyote.
Ndio.
Kama kuna changamoto yoyote tunaweza tukazungumza naye, sio mtu wa kukimbia kimbia, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo jamii tungeisi tu jamii kwamba iwe pamoja na iwe tayari kuitikia wito. Kama ni sehemu serikali imezidiwa kidogo, tuisupport ili tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Kama ni jamii, kama ni wanajamii wenzetu wanaathirika na kitu, tuna uwezo nacho, tunasaidia. Hapo tunakuwa tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Ndio bwana mtangazaji.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa kwa siku ya leo.
Ndio.
Mimi napenda tu kukushukuru na kukupongeza katika yote ambayo umeweza kutoa michango.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Karibu.